Wake akajua kwamba hivi kazambi ka dakika mbili niweze kukata mawasiliano yangu na Mungu, haiwezekani. Yule mwanamke wakati huu tunaita mashangazi, yule mwanamke akamfuata kila wakati akimbembeleza kwamba tulale wote, tufanye wote mapenzi, akamwambia siwezi. Lakini alipomuita safari, wakati yule Yusufu inawezekana alikuwa anafanya kazi kule chumbani kwa Farao, na mke wake akamfuata kule kule, na kulikuwa hakuna watu, maana yake hakuna ushahidi wowote. Hata kama angefanya lolote, hakuna ushahidi wowote. Ingekuwa wakati huu unasema labda yako makamera ambayo yanaangalia vitu vinavyoonekana, vinavyotendeka, lakini iko kamera ya Mungu ambayo hata kama umejificha wapi, kamera lipo kila mahali, limewekwa chumbani, limewekwa mvunguni, limewekwa. Yani kamera la Mungu linawaka kila mahali. Kwa hiyo hauwezi kumficha Mungu chochote. Mwanadamu unaweza ukamficha, lakini Mungu huwezi kumficha, maana likamera lake liko kila mahali. Mungu atusaidie. Kwa hiyo tunaona kwamba huyu Yusufu anaona kweli mimi ni binadamu kama binadamu wa kawaida, ziko tamaa za mwili zinawaka, lakini kwa sababu ya hili mwanamke sitaruhusu kitu chochote, na siwezi kumkosea Mungu, siwezi kumkosea Mungu. Sasa wakati lile mwanamke linamsumbua, akatoroka. Wakati anakimbia, lile mwanamke likadaka nguo yake, akasema kama ni nguo tu amelishikilia, ni bora nitoke kifua wazi, lakini hilo linguo abaki nalo, halina faida, nitapata nguo nyingine, hilo linguo kaa nalo, lakini mimi siwezi kukugusa kwa kitu kama hichi. Siwezi kumfanya Mungu dhambi, siwezi kutenda dhambi kwa kitu ambacho nitafanya kwa dakika mbili, lakini baadaye ni majuto, ni majuto, ni majuto, ni majuto. Yaani unaweza shetani akakupa kitu cha dakika mbili kitakachokufurahisha kwa dakika mbili, kikakupa amani kwa dakika mbili. Kwa dakika hizo mbili unaweza kukaa miezi na miezi ambao utapata shida kuliko unatamani dunia ibomoke, unatamani dunia ipasuke uingie, kwa sababu ndani ya moyo wako huna tena amani. Ndani ya moyo wako unakosa amani. Na kama unafanya dhambi, ndani ya moyo wako bado una amani, wewe umekufa. Ni maiti wa kiroho kabisa. Yaani wewe unaogelea tu kwenye dhambi, unacheza tu kwenye dhambi, usikii kabisa kukosa amani, usikii taa nyekundu inawaka ndani ya maisha yako, usikii chochote. Wewe umekufa, unahitaji msaada, unahitaji msaada. Na tafuta msaada kabla hukumu haijapita. Kungaliko bado mlango uko wazi. Tafuta msaada, utengeneze maisha na Yesu ili uweze kuingia kwenye sistimu ya kimungu. Usikubali kuishia tu hapo, usirizike na maisha ulio nayo. Haya ni maisha ya kitambo kidogo tu, lakini ukiondoka hapa unaelekea kwa nani? Mungu atusaidie. Hebu fikiria juzi tu wakati wa uchaguzi, marisasi yanarindima kila mahali, hatutoki, hatutoki, tuko huko ndani huko huko, unasikia puu hivyo hivi. Nizungumze siku ile, kama ndio Yesu alikuwa anakuja, tungeenda wote au bado kulikuwa na watu wa kubaki? Maana tumepewa muda mzuri. Kama uko na mke wako uko ndani umetulia, kama unasoma Biblia uko huko ndani tu, wewe ni kutoka na kula na kuingia ndani. Kama umepumzika unasikilizia taarifa zitakazoendelea huko ni taarifa gani? Yaani hamna kutoka toka.
Mungu atusaidie. Bwana asifiwe kanisa. Tafakari uweza wa Bwana. Huyu Yusufu aliona kwamba hivi kweli huyu mwanamke mimi anilagai hivi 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 hivi, naangalia mambo ya muda tu, alafu naingizwa naunganishwa na madhabahu nyingine, haiwezekani. Wacha abaki na vinguo hapa. Na yule mwanamke akalia. Angalia, unajua yule mwanamke alivyokuwa analia, analia uongo. Unajua kuna mambo mengine ya uongo mpaka yanaumiza ndani ya moyo. Yaani mtu anaweza kukuchongea uongo ambao haupo kabisa. Lakini usiogope kuzuliwa mabaya. Usiogope hata kama watu wamefunga na kuomba ili wewe waweze kukuzulia uongo, usiogope. Maadamu ndani ya moyo wako kuna amani, usiogope. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe, hata kuacha. Hata katikati ya kuchongewa uongo, kuchongewa vitu mbalimbali, ukaambiwa kwamba niwe umetenda, mwambie Bwana, hata hapa napo utajipatia utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni mwanamke eti linalia uongo. Yaani ingekuwa kipindi kile ukiwa nalo unalipiga kwanza fimbo za dabodabo ya kwamba kwa nini unaweza kuzusha uongo namna hiyo. Yaani unaweza ukakasirika ukampiga piga piga alafu ukamtupia huko kwa sababu ya uongo. Analia kwa mtumishi wa Mungu, eti huyu alikuwa anataka kunibaka, umemleta mfanyakazi huku ndani ili aweze kunibaka, angalia nguo yake mpaka ameiacha hapa. Analia. Mtumishi wa Mungu aliwekwa kwenye gereza, lakini kule kule kwenye gereza Bwana alikuwa naye. Kule kule kwenye gereza Mungu hakumwacha. Kule kule kwenye gereza Mungu akamsawisha, akapata kibali. Tafuta kibali kwa Mungu kwanza, na wanadamu watakupa. Ukipata kibali kwa Mungu, kwa wanadamu ni rahisi sana. Usianze kupata kibali kwa wanadamu mpaka ukazungumza uongo. No, zungumza na Mungu mwenye kibali ili aweze kukupa kibali cha kimungu. Akikupa kibali cha Mungu, kwa wanadamu ni rahisi sana. Yeye ndiye anayetengeneza njia. Akiwa kule gerezani akakaa muda mrefu, wako waota ndoto wakaota ndoto. Hapo ndipo walipothibitisha kwamba huyu mtu sio wa kawaida. Walipoota ndoto akawatafsiria zile ndoto, na zile ndoto zikawa vile vile. Na yule mmoja kweli aliuawa, na yule mwingine alirudi kwa mfalme. Lakini yule aliporudi kwa mfalme alimwambia, Bwana unikumbuke. Unajua wakati mwingine tunasahau. Kuna watu ambao wanaweza kukutendea mema. Unapopata mema sasa, umeenda kusawisha, umeenda kuingia kwenye ofisi nzuri. Mungu ameenda kukufanya matawi ya juu. Mungu amekuinua katika viwango vingine. Usisahau huyu ambaye amekuwa ni sababisho. Kuna watu ambao wamekuwa ni sababisho ya wewe kufika hapo ulipo. Kuna watu ambao wameomba ndio maana ukastawi. Kuna watu ambao wamemlilia Mungu ndio maana ukastawi. Kuna watu ambao wanakuinua ndio maana umenawiri wewe. Ndio maana biashara inatoka. Ndio maana mambo yanakuwa mazuri, kwa sababu kuna msababishaji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yusufu akamwambia, alo, usinisahau huko unakoenda. Yule alipostawi kule amerudi kwenye nyumba la mfalme, akaona mambo yako vizuri, akasahau. Lakini neno la Mungu nasema kwamba